Watu wangu, niko na Akwi, lakini Akwi ni mgonjwa, feel vizuri. Akwi, unasikiaje? Nimempeleka hospitali sasa hivi, tunangojea daktari. Unafeel aje sasa hii?
Kichwa tu na kifua tu ndio inaniuma, iko na baridi tu yani imeingia kwa kifua.
Inakuuma. Nimekuwa nakupigia simu hupatikani, ikabidi nikuje mpaka kwa boma, na nikifika kwa boma naambiwa uko mgonjwa, umelala tu kwa nyumba.
Okay, naye nilikuwa tu kwa nyumba but sasa sikuwa najisikia vizuri but pengine nilikuwa napiga simu mahali penye nilikuwa nimeweka pengine network tu.
Oh, network ndio hakuna.
But simu nayo ilikuwa tu on.
Nimekutafuta sikupati. Kwa simu hupatikani. Lakini utashughulikiwa.
Sawa.
Mwambie akupe lights. Ama leta hivi, leta tu.
Lete ilikuwa huko ndani.
Achana tuna. Ashike hivi.
Sasa enda lab wakupime kwanza, ndio tuone kama
Kwa lab wapi?
lab iko hapa tu.
Kwa mbele.
Ampime kwanza alafu majibu ya na. Sawa. Hapa hivi. Mambo. Ungeniambia bwana mgonjwa, badala ukimya. Nasema aje? Namwambia angeniambia ako mgonjwa, maana nimefika kwa nyumba anapata ako mgonjwa. Amelala. Na ni rafiki yangu. Akina Pauline wako wapi? Oh, alikuwa ameenda. Sasa unajua watu hawajajua nimefika kwa Akwi kumuona, nimepata ni mgonjwa amelala tu kwa kitanda. Ndio hata tujapiga story kwa nyumba, nimemwambia tu tuamke tuende hospitali. Chenye nimefanya peke yake ni kupeana mtoto wake yule nilikuwa nimepromise viatu na tukatoka. Tuko hospitali Sioport. Kuna Sioport Hospital, sijui inaitwa aje hospitali.
Hmm?
Hi.
RJ. Inaitwaje?
Ali J Medical Clinic.
Oh. Oh, inaitwa RJ Medical Clinic. Ni mara ya pili kukuja naye. Kuna siku ya kwanza tulikuja naye pia, alikuwa ile wakati alikuwanga mgonjwa. Tukakuja naye ile, mnakumbuka Daktari Pauline alikuwa. So ndio tuko huku sasa hivi tunasubiria majibu, amepimwa, tunangojea tuangalie kama ni shida ni gani. Akuibu ambie kidogo ulianza lini?
Mimi nilianza juzi, nikaona tu kama michezo michezo, basi sasa nikaona tu pengine ni kawaida tu itapoa. Sasa leo asubuhi mtoto pia alikuwa mgonjwa pia, nikaenda nikamnunulia dawa kwa chemistry. Nikarudi nyumbani sasa nikaona sasa tena mwili yangu pia imenikaza tu kabisa. Pia mimi nikastukia tu John Silver pia akakuja nikiwa alikuwa ananipigia simu but sasa simu yangu ilikuwa mteja, but mahali penye nimeweka pengine ilikuwa tu network, but simu yangu ilikuwa tu on.
Akapiga kupiga simu. Mteja.
But sasa pia vile amenifikia nimekuwa kwa hali mbaya sana, kwa hali mbaya akaona heri anilete hosi. Pia mimi vile nilikuwa najisikia sikuwa na, nikawa tu mtu mwenye naweza kataa. Nikasema tu wacha niende, wacha niende wanitibu. Ndio saa hii tuko hosi. Pia mimi nasema tu Johncena, asante chenye umefanya siku ya leo. Mungu pia akurudishie tu, akurudishie shukrani na hekima vile umenifanyia. Ukiona mtu mzee au kijana akiamua anaenda hosi, pia mimi huwa sipendi kuenda hosi. Mimi huwa napona tu mwenyewe polepole kwa neema Mwenyezi Mungu.
Mungu atakuponya.
Wacha tungojee result vile inasema, matokeo vile inasema tuone.
Sawa. Aya, watu endelea kusubscribe, tuwaambia majibu venye itaenda. Kawaida yetu ni kama kawaida. Unauma mgongo. Tunasubiria majibu. Majibu bado kutoka. Wewe unaitwa daktari nani? Shamim. Huyu ni daktari Shamim, walikuwa wamezoea Pauline, sasa ni Shamim kwa mashine. Hii ni microscope. Ama si microscope?
Ndio.
Ah, kumbe nakumbuka vitu za shule.
Kwa Kiswahili microscope.
Na kwa Kiswahili ni microscope.
We.
Kamera kwa Kiswahili ni microscope.
Microscope. Ndio hiyo.
Wewe hajui, anatudanganya.
Mulika hiyo kitabu.
Kitabu ndio hii. Hebu tu
So you can just take a direct photo ama usongeshe karibu.
direct photo. Hebu nichukue hiyo. Ernest Akwi. Ernest Akwi hiyo ni tarehe 6 mwezi wa kwanza 2024. Tushatoka 2023. Kichwa, chest pain. Hii ni ya mambo hii Aha.
Nasal congestion, joint pain.
Oh, daktari akiandika sisi hatuwezi soma vizuri. Kwa hivyo mafans wako mmeona na mafans wangu pia mmeona, kijana wenu ni mgonjwa. Kijana wenu anaumwa mgongo nini, nasal congestion, ni hivyo.
Joint pains.
Oh, hivyo vitu kama hizo. Pole pole utapona. Hapa hapa. Si ndio? Ni nini mbaya wewe unashuku ni nini mbaya? Ni malaria, inakaa malaria. Hii sign za malaria.
Hizi ni malaria.
Some signs zina correlate, so we are going to rule out if it's malaria or not.
Yeah. Juu pia juzi nimekuwa mgonjwa. Lakini sasa nikaenda kupima hakuna malaria. Lakini nikapewa dawa malaria nikapona. Nikitoka huko nilienda nikakuwa mgonjwa. Unajua nilitoka huko nikaenda Mombasa, nikarudi Nairobi, nikakuwa mgonjwa. Hiyo kusafiri.
Okay, acha tusubirie results.
Tunasubiria majibu. Majibu inatoka. Sawa kati. Acha tungoje majibu tu. Kuja nje sasa.
Kaa nje tungoje majibu.
Ile nataka nikuongeze juu malaria hakuna. Nataka ufanye Brucella.
Malaria hakuna. Malaria hakuna.
Malaria ionekani.
Nataka ufanye Brucella. Brucella pia nayo inakuanga na headache and joints whatever. Unaweza kubali urudi huko ufanye Brucella.
Brucella ni kipimo, ni pesa ngapi ya kupima?
Ni 200.
Mpime tu.
Sawa.
Nilikuwa
Acha tu wapime Brucella because hizi symptoms zinakaa tu kama za malaria tu.
Hazileti majibu. Malaria.
Lakini wacha kwanza afanye vipimo. Kuja.
angewacha tu.
Eh?
Angewacha tu angenipatia tu madawa.
Akupe madawa.
Acha tu ni haichukui hata dakika.
Kama tu hivi mimi nakwambia. Kama tu vile nakwambia hivi.
Akupe dawa gani? Ya malaria.
Wanipatie tu madawa tu za malaria hivi.
Uende kupumzika.
Mimi nipumzike.
Umeogopa sindano?
Eh.
Eh?
Kumbe sindano pia. Ukikula nyama malaria haiwezi patikana.
Hiyo ni mambo ya nini? Brucella ndo maana nilikuwa nataka upime Brucella. Because Brucella ina present kama malaria. Headache, joints, hiyo general about malaise. And that's why nilikuwa nataka upime. Hata ingechukua dakika juu ni kitu ya around 5 minutes ushamaliza.
Pesa ndio hakuna. Patie tu dawa yenye tunaweza ona inaweza itatusaidia.
Sawa, haina shida. So hiyo kifua inauma sana.
Hiyo kifua tu but haiumi sana vile, lakini kifua pia iko inaniuma.
Sana.
Ama ni ile siku uligonga nini? Ile siku ya kokoto. Eh? Ile siku uligonga kokoto hapo nje.
Pengine hizo joint ndio zinaweza fanya hivyo.
Eh?
Unajua mimi huwa nafanya kazi kubwa yani ngumu, ndio inaweza fanya pengine kifua ikaanza kuniumauma sasa, na joint vile pengine nakaa.
Ngumu.
Sasa nitakupea kuna nasal drop itafungua hiyo mapua.
Sawa. Na joint si ndio?
Joints nayo itakudunga sindano.
Sindano
Moja tu.
moja.
Painkiller.
Okay, anaogopa sindano.
Sawa.
Mafans wako wanakuchekelea huko, unaogopa sindano?
Sawa bro.
Hey, itabidi tu vile nauma sasa, lakini
Eh? Inabidi.
na hakuna tu ya tembe ya kumeza bila sindano.
Sasa tembe after nimekudunga hiyo start dose ya nini painkiller, nitakupea zingine unaenda kumeza.
Oh, nilikuwa nadhania tu zile kuna zingine za tembe tu bila sindano.
Tembe utaenda kuendelea kumeza.
Okay, sawa.
So mi nimekucover tu kwa malaria juu haijaonekana, but what I wanted you to do ni Brucella. Why symptoms ikiendelea kama umemeza hii, ukuje tufanye Brucella test.
Okay.
Sawa?
Sawa.
Sasa ngoja nilete sindano. Hata kama unaogopa itabidi tu sasa.
Sawa.
But nitakudunga tu, uko na muscles. Nitakudunga.
Nikalie kiti ya daktari. Yako anaogopa sindano. Brucella. Hataki kuangaliwa brucella.
Hey.
Ni ile siku uligonga kokoto ka. Ile siku ya kokoto. Ama hizi joints ni za malaria, ya malaria.
Hii joint inaniuma.
Lakini utapona usijali.
Nadhania tu
Anabebanga kokoto.
Aligonga, alipasua siku nyingine hapo nje.
Kupasua aje?
Ile mawe kubwa anapasua na ikuwe ndogo ndogo.
Oh, gonga gonga na nyundo. Hiyo kazi nayo pia ni ngumu. Unaweza kuwa na pia, unaweza umwa pia. Si mbaya. Sasa naweka haka kadogo ndio isikuumize sana. Sasa uko left handed ama right handed?
Mpaka tu hivi.
Weka hiyo. Sasa lala vizuri.
Achilia, achilia nikuonyeshe. Hivi. Kwa hiyo. Mwenye anadunga pia onekana.
Just relax.
Watoto ambaye anapatikana katika maeneo ya Bungoma sub-location. Kwa hivyo itakuwa Monday tarehe 8 kuanzia mida ya saa 2 hadi mida ya saa 12 masaa ya jioni. Kwa hivyo shughuli hiyo itakuwa pale Bungoma Primary School kuanzia saa 2 hadi mida ya saa 12. Kumbuka kwamba ni shughuli ya basari ambayo kama wewe mkazi wa hapa maeneo ya Bungoma sub-location,
Sasa acha niwekee dawa.
patikana pale na ID za wazazi wote wawili.
Acha tumwekee dawa.
Kama lazima
Hii kitu sasa itapo ilikuwa hatuja print.
Eh.
akuwe na birth permit pale,
Sijui mtapiga picha.
Haina shida.
akuwe na graduate
Juu sasa hii ni ya mwenyewe, hata kama
Oh.
ID, alafu vile vile
alienda kitambo tutaiweka.
Unaweza ipiga picha.
akuwe na inaitwa birth certificate pale,
Piga tu picha. Piga tu picha.
Leta nipige picha.
akuwe na academic report card ya term 3 pale. Alafu kumbuka kwamba yule ambaye anajoin class, anajoin form 1, ni lazima akuwe na KCPE results slip. Kumbuka kwamba ni habari ya bursary ya Daktari Wilberforce Mdenyo, na anasema kwamba raundi hii amezidi kuongeza mkono. Selector Lego.
Sawa.
Hiyo ndio kuinama yako yote. Sawa. Sasa hivyo ndio utakuwa unaweka maybe mara mbili kwa siku. Itakuwa alafu hizi ni cover hii 4 times 2 for 3 days. Na hii antibiotic pia amoxicillin times 2. Then na hii kama
Tushamaliza.
kidogo tu.
Toto, mambo. Unaumwa? Ni nini? Uko si? Nimekuja kukuona. Pole. Unaumwa na nini?
Kichwa na tumbo.
Kichwa na tumbo. Pole. Na hii nini ilikuwa hapo kwa mdomo?
Yenyewe tu ilikuwa hivi.
Eh?
Yenyewe ndio ilianza tu hivi.
Oh. Pole. Hii ni rangi ulikuwa unapaka eh? Nani alikuwa anakupaka hii rangi? Hiyo dawa. Hmm?
Hakuna.
Tumetoka wapi? Tunataka kwenda home sasa. Hawa hawajamaliziwa.
Itabidi tu tumwachie fare. Alafu
Wacha ngoja na wacha niangalie.
Sawa, mamake mdogo wapi? Huyu ni mtoto wa mamake mdogo. Mamako mdogo.
mamangu mdogo.
Tunaenda nyumbani mtakuja. Nimepea mama fare, atapandia pikipiki mkuja sawa? Eh. Tumekuja mpaka hosi, tumekuja na gari mpaka hospitali saa hii.
Tumetoka hosi ya Akwi, tumepeleka hosi. Hebu zima muziki hapo. Unataka kunipea strike. Sasa tuko hosi. Hii ni hosi ya public. Si ndio? Inaitwaje?
Sio port.
Sio port.
Sio port.
Ni referral.
Inaitwaje hosi? Inaitwaje jina?
Si referral. Inaitwa tu Sio Port Sub County.
Bujwang Hospital. Bujwang Hospital.
Bujuanga.
Kuna kutoka Bujwang.
Sasa wagonjwa wako kule ndani. Hii ni ya watoto. Mtoto wa mamake Akwi mdogo naye ni mgonjwa, Akwi ni mgonjwa. Acha tu Mungu atatenda story yake, si ndio? Daktari, unajua nimepigia daktari simu anasema hataki kushika simu yangu, amesema ako busy na wagonjwa.
We jaribu. Jaribu uone.
Au sio? Tuko na marafiki tumekuja hospitali hapa kuona mgonjwa. Mara wengine ni madaktari tu. Kwi, tumerudi kutoka hosi. Saizi tunaelekea home, tuko home. Kwako ni huko.
Sawa.
Huko. Si ndio?
Ngoja Mungu afanye kama Mungu.
Mungu ni Mungu tu. Utapona. Sasa hii twende ukunywe chai, ukule ushibe, si ndio?
Sawa sawa.
Umebeba hiyo sukari na mikate?
Nimebeba.
Ama tumeisahau? Turudie. Niweke gari hapa. Shosho. Jambo jambo, tumerudi. Leo naenda na mahindi. Dawa ndio hizo. Mikate ndio hiyo, si ndio? Mikate ngapi?
Tatu tatu.
Tatu. Inafaa ikuwe nne. Inafaa ikuwe mikate nne.
Oh, ni nne.
Inafaa ikuwe nne.
Ni nne.
Hii ni moja.
Ni nne.
Hebu.
Ni nne.
Inafaa ikuwe nne. Nne. Si unaona hata kama nakuja mimi nakujali. Sitaki ukue njaa, si ndio? Pe na shosho pia. Si upe shosho. Pea shosho hata mbili hivi. Shosho, salamu.
Jiyote mkate we. Jiyote we.
Shosho, unaenda wapi? Tukuje kwa nyumba? Habari.
Nzuri.
Salamu. Shosho, hodi.
Karibu karibu, asante.
Mikate, kunywa chai.
Mkate baba, muno muno, Otio muno ne sukari yene abaye.
Muno. Ni sukari.
Otio muno, Nyasaye akhulinde, kandi ole bulamu, Nyasaye akhwemere ingira yosi, kano otula muno khandi ochia khandi okobole bulamu, okobole bulamu khandi.
Asante. Amen.
Nyasaye akhukilire nawe. Nano sonambere syakhulya nano baye.
Uko enda utakunywa chai na mkate.
Ndakhung'wa namukate baba, otio muno baye Nyasaye, takati ndafwa, nakhandi Nyasaye andekhire mpaka njakire mwaka muya, khesanga kuno. Elita mgondi feda elita lio yakhaya. Abaye otio muno muchukhulu, Nyasaye amende otio muno.
Asante. Mimi ni mjukuu wako.
Ori mjukuu wange, ori mchukhulu wange, otio muno.
Mimi ni mjukuu wange wako.
Nano sonandi vachukhulu vano vachukhulu, uno no muchukhulu mukhulundu,
Namwambia toka hapo kwa nini?
huyu mjukuu mkubwa, mtoto wake mkubwa, Akwi ni mjukuu mkubwa.
Oh, huyu Akwi ndio mjukuu wako mkubwa. Mimi ndio mjukuu nafuata Akwi.
Abaye ofuata Akwi.
Sawa.
Nyasaye, Nyasaye nomulayi tukulinde baba.
Haya, haya. Wewe uko. Wewe iko. Sawa. Niko na wageni wangu ndani.
Iko on bado. Babu. Habari.
Nzuri.
Ni mzuri sana.
Ah, sikukuna kwenye mzuri wewe. Umekula?
Nimekula miogo.
Umekula miogo? Ni mzuri. Habari huko.
Nzuri sana.
Sasa habari huko. Umekula miogo?
Nimekula miogo kwa Akwi. Akwi amenipea miogo.
Kaa miaka nani?
Tulikuwa tumeenda Sio Port. Alikuwa mgonjwa tukapeleka yeye hospitali. Ndio tunatoka. Tena dawa ndio hizi ako nazo hapo kwa mfuko.
Sasa.
Huyu ni babu yake. We, Max. Babu ya daktari. Oh, babu ya Akwi.
Ah ah, toka hapo utaanguka. Panda hapo ukae.
Mimi huyu ni babu yangu bado.
Kaa hapo.
Mimi ndio mjukuu wake wa pili sasa kwa huyo mkubwa.
Mimi ni babu yangu.
Akwi ndio mjukuu wako mkubwa. Akwi, yeye ndio mkubwa.
Ah, yeah.
Akwi mjukuu mdogo. Shosha amesema yeye ndio mkubwa.
Kwa kama hii kaka ni mkubwa na lakini kama wote wanakuwa hapa hiyo ni mdogo.
Oh, hii kama iko hapa. Yeye ndio mdogo. Sasa ndio mimi ndio mdogo zaidi. Sawa.
Wewe ni mdogo sana.
Fiti. Magereza. Tumekungojea.
Nimekuwa nimezungusha sana Busia bana.
Umekuwa umetoka wapi? Busia? Uganda.
Busia Uganda kutafuta vitu kidogo.
Ulikuwa umeenda Uganda. Kwa umetumwa na daktari akaendea vitu. Daktari alikuwa amekutuma ukaendea vitu mkaenda na Uganda.
Mambo vipi? Lakini tushaleta vitu walikuwa nataka.
Nyinyi ndio mnatumwanga na daktari. Wewe ndio rafiki ya daktari.
Kwani ni nini?
Eh?
Ni ukweli? Ni mimi. Si mbaya, si tunasaidia watu.
Eh, si ndio?
So, mko poa lakini.
Tuko fine?
Haku.
Pelekea mama
Toka hapo.
apike chai. Sawa? Wageni kule. Twende kwa nyumba huko.
Twende.
Twende huko kwa nyumba bwana.